Yes, karibu sana katika dirisha la usajili, karibu sana katika engo ambayo tunaenda kuzungumzia masuala mazima ya usajili, ukizingatia ni muda sasa umefika wa timu kwenda mapumziko, yani kutocheza kwanza, kuachilia baadhi ya vitu vifanyike, na tuko tunaelekea katika kombe la dunia tarehe 11 mwezi wa 6 2026 ambalo litamalizika pale mwezi wa 7 tarehe 15. Yes, karibu sana katika dirisha la usajili, karibu sana katika engo za usajili ambapo Young Africans wameendelea kuonesha ubabe wao wakiendelea kufanya usajili mkubwa mkubwa na usajili ambao utafanya wawe bora zaidi, wakiwa wamekaa kwenye meza moja, Engineer Hersi Said pamoja na Gharib GSM wakiwa wanajadili jambo, basi kuna jambo la msingi ambalo wamefikia kuhakikisha kwamba wana level score, wana level ubora wa klabu ya soka ya Young Africans. Hapa nazungumzia kiwango bora sana cha ufikiri ambacho wamekuwa nacho kuhakikisha kwamba msimu huu ni msimu wa kwao wenyewe, wakiwa wanahakikisha kwamba kila jambo litakaa vizuri. Tuishuhudia usajili ambao wamefanya katika dirisha kubwa la msimu huu, hawakuweza kufanya chochote kile na walisajili wachezaji wengi kweli kweli. Alikuwepo Musa Balakonte kama mbadala wa Khalid Aucho katika eneo nyeti kabisa ambalo halikuweza kupata mbadala mpaka pale Duke Ugabuya ambaye aliendelea kudhibiti maeneo hayo, lakini pia eneo la Stephane Aziz Ki ambao kwa sasa linaonekana limepata mbadala wake Allan Okello ambaye amekuwa na maendelezo mkubwa sana, lakini pia amefanya jambo kubwa ambalo hata Stephane Aziz hakuwahi kulifanya wakati wa usajili wake au akiwa katika klabu ya soka Young Africans katika dirisha dogo au katika msimu wake wa kwanza. Lakini pia kulikuwa na Celestine Ecua ambaye kule JS Kabylie kwa taarifa zinaeleza kwamba hawana mpango wa kumsajili, kwa hiyo Young Africans watamtafutia klabu ya kuweza kumuuza, huku Ofe Shikola ambaye kwa sasa yupo Tabora United naye pia akiwa kule. Walimsajili pia Mohamed Doumbia ambaye naye pia alishindwa kuonesha makali katika klabu ya soka Young Africans na kina Rasmi Magic. Sasa rasmi Young Africans wameingia kwa dirisha la usajili, wanakuambia afile muno abaki muno. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema, wakiwa wanaendelea na usajili wa kiume na wa kibabe zaidi, wakiwa wanatafuta kazi kazini, huku anayetajwa zaidi hapa ni Jean Marc Claude Gilumugisha, raia wa kimataifa wa Burundi na klabu ya sasa ya Al Hilal Omdurman kutoka kule Sudani, ambapo ameiongoza timu hiyo kuweza kufika katika hatua muhimu sana za ligi ya mabingwa barani Afrika, na akiwa na timu ambayo kimsingi haina makazi maalum ya ligi kuu ndani kwa maana ya machafuko yaliyoko Sudani, hivyo wamekuwa wakijiegesha kwenye ligi tofauti tofauti. Wamecheza ligi ya Mauritania wakiwa mabingwa, ligi ya Rwanda wakiwa mabingwa, na msimu unaofuata wana uhakika mkubwa sana kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans kupitia uongozi wake Gharib GSM pamoja na Engineer Hersi wameendelea kuongoza msafara wa kugonga hodi huko ili waweze kupata usajili wa Jean Marc Claude Gilumugisha ambaye ni mchezaji wa viwango vya hadhi ya juu na ni mwenye uwezo mkubwa sana. Wanaamini kupitia huyu ataweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi na atawapa kile ambacho timu inahitaji. Nami pia naamini kwamba Jean Claude Gilumugisha anaweza kuongeza tija katika kikosi cha Young Africans, kwani ana uwezo mkubwa sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana katika timu au katika kikosi cha Al Hilal Omdurman. So anapokuja katika kikosi cha soka cha Young Africans, kuna namna fulani ataongeza nguvu ya ushawishi na uchezaji, timu inaweza ikasogea na ikaweza kupata mwamko na mwendelezo bora sana, hasa katika maeneo yake muhimu. Ndio maana tunasema kwamba Young Africans inajitafuta kwenye eneo hilo na kuweza kuongeza nguvu zitakazosaidia kwenye swala zima la kulisaka taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio ndoto, ni uwekezaji na usajili bora ndio ambao unaweza kufanya klabu yoyote ile Tanzania au mitaa duniani kuweza kupata usajili bora na